Wa 12. Neno la Mungu linasema hivi: maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Likisha kukuambia kwamba Yesu Kristo ni neno na neno ni Mungu mwenyewe ambaye ni Yesu Kristo. Na sasa anazungumza habari ya huyu neno ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe, ya kwamba ana nguvu iliyoko ndani yake. Hiyo nguvu ambayo iko ndani ya Yesu Kristo ni hai. Kwa maneno mengine, imebeba uzima, imebeba afya, imebeba uhai ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Anapozungumza habari ya neno, anazungumza habari ya Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo kama anazungumza habari ya Yesu Kristo mwenyewe, sisi tunaiangalia nguvu iliyoko ndani ya Yesu Kristo. Kwa hiyo tunapozungumza habari ya nguvu iliyoko ndani ya Yesu Kristo, anazungumza habari ya uhai. Anapozungumza habari ya uhai, ni ile nguvu ya Kristo inajidhihirisha ili uhai upatikane kwetu. Tukizungumza habari ya uhai, maana yake ni maeneo yote kuwa hai, biashara yako kuwa hai, familia yako kuwa hai, na hata nafsi yako na maisha yako. Haleluya, watu wa Mungu. Anasema tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili. Upanga wowote ukatao kuwili. Watu wengi wamejua kwamba kuna silaha kali ambayo inakata huku na huku, sime, lakini ili neno la Kristo ambaye ni Mungu mwenyewe, ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe, tunayezungumza habari ya nguvu yake, yeye anaweza kufanya jambo kwa kutumia nguvu yake kuliko ule upanga unaokata kuwili. Haleluya! Kwa tunapokuambia kwamba ukitaka kufanikiwa katika maisha yako, ukitaka kufanikiwa katika mambo yako, tafuta kukaa ndani ya Yesu Kristo na Yesu akae ndani yako, ili ajidhihirishe kwako, aweze kukata yale yote ambayo adui anayaleta kwako kwa njia yoyote, ana uwezo wa kuyaondoa na kuyakatakata. Haleluya! Tunazungumza habari ya kumwaga binti yetu, tunazungumza habari ya kumwandaa kuingia katika maisha mengine ya unyumba. Ili uweze kuingia katika maisha mengine ya unyumba, ujue kuna milima, kuna mabonde, kuna kupanda, kuna kushuka, kuna utelezi, kuna nchi kavu katikati ya hiyo taasisi kubwa ya ndoa ambayo unaiendea, ili uweze kufika salama, ili uweze kuishi salama, ili uweze kukaa salama katika taasisi kubwa ya ndoa ambayo unatarajia kuiendea, ni lazima ukubali kumchukua huyu Yesu anayezungumza kwamba ana nguvu ya ulinzi akulinde, ana nguvu ya amani akupe amani, ana nguvu ya kuweza kukutunza akutunze, uweze kuwa salama katika maisha unayoyaendea. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Anasema tena lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili. Tena anasema linachoma hata kugawanya nafsi na roho, linachoma hata kugawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena li jepesi kutambua mawazo na makusudi ya moyo. Haleluya! Yesu Kristo mwenyewe kwa nguvu yake aliyonayo yeye mwenyewe anatambua mawazo na makusudi ya moyo wa binadamu hata kabla hajatekeleza yale aliyokuwa anayawaza. Kwa hiyo mwanadamu anapoanza kuchukua hatua ya kuwaza nifanye nini, Yesu Kristo tayari amekwisha kutambua mawazo yake. Akitaka kutenda jambo baya kwako, basi Mungu kwa kuwa yeye ana nguvu na wewe umemruhusu kukaa ndani yako na wewe umekaa ndani yake, anachukua hatua ya kuzuia lile baya lisikupate kabla hajakupata. Kwa hiyo hapo ndiko ambako nguvu ya Kristo inajidhihirisha katika maisha yetu, maana anatuondolea mabaya kabla mabaya hajatupata. Bwana Yesu asifiwe.
Safari hii ambayo pia unaichukua ya kutamani kufikia siku ya kuingia kwenye unyumba wako salama, basi chukua neno hili liende na wewe. Mpe Yesu nafasi katika moyo wako, utambue kwamba ana nguvu ya kukuvusha, ana nguvu ya kukutunza, ana nguvu ya kuishika ndoa yako na ikawa salama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Yeremia, kitabu kile cha Yeremia, Yeremia mlango ule wa 23, kitabu cha Yeremia ule mlango wa 23 na ule mstari wa 36 hadi ule wa 40. Yeremia 23 36 hadi 40. Neno la Mungu linasema hivi: na mzigo wa Bwana hautautaja tena, maana neno la kila mtu ndilo litakalo kuwa mzigo wake. Maana ninyi mmeyapotosha maneno ya Mungu aliye hai, ya Bwana wa majeshi Mungu wetu. Nawe, mstari wa 37, nawe utamwambia nabii hivi, Bwana amekujibu nini? Na Bwana amesemaje? Lakini akisema mzigo wa Bwana, basi Bwana asema hivi, kwa sababu mwasema neno hili, nami nimemtuma mtu kwenu kusema msiseme. Basi kwa hiyo angalieni, nitawasahau ninyi kabisa, nami nitawatupilia mbali pamoja na mji huu niliowapa ninyi na baba zenu, mtoke mbele za uso wangu. Nami nitaleta juu yenu aibu ya milele na fedheha ya dunia ambayo haitasahaulika. Anazungumza habari ya kuto kumsikiliza Bwana, na anazungumza habari ya kila mtu atabeba mzigo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunazungumza habari ya kuikana nafsi yako ili umruhusu huyu Kristo mwenye nguvu aingie ndani yako, akusafishe, akuondoe katika lile ambalo linaweza likakufanya nafsi yako ikajitenga kati yako wewe na Mungu. Ukiruhusu nafsi yako ikajitenga kati yako wewe na Mungu, maana yake mzigo wako wa dhambi, mzigo wako wa utumwa, mzigo wako uliobeba utaambatana na wewe. Lakini unapomruhusu Kristo achukue nafasi katika maisha yako, nguvu yake itajidhihirisha ndani yako, na nguvu yake ikijidhihirisha ndani yako, hakuna chochote ambacho kinaweza kikakuzuia Mungu kutenda kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumalizie na Isaya 49. Isaya 49, kitabu kile cha Isaya mlango wa 49 na ule mstari wa 5 hadi ule wa 7. Isaya 49 mstari wa 5 hadi ule wa 7. Neno la Mungu linasema hivi: na sasa Bwana asema hivi, yeye aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake, ili nimlee Yakobo tena na Israeli wakusanyike mbele zake tena, maana mimi nimepata heshima mbele ya macho ya Bwana, na Mungu wangu amekuwa nguvu zangu. Naam, asema hivi, ni neno dogo sana wewe kuwa mtumishi wangu, ili kuziinua kabila za Yakobo na kuwarejeza watu wa Israeli waliohifadhiwa. Zaidi ya hayo, nitakutoa uwe huru ya mataifa, upate kuwa wokovu wangu hata miisho ya dunia. Bwana mkombozi wa Israeli mtakatifu wake awaambia hivi, yeye anayedharauliwa na wanadamu, yeye anayechukuliwa na taifa hili, yeye aliye mtumishi wao watawalao, wafalme wataona, watasimama, wakuu nao watasujudu, kwa sababu ya Bwana aliye mwaminifu, mtakatifu wa Israeli aliyekuchagua. Haleluya, watu wa Mungu. Hizi ni baraka ambazo zinazungumzwa kwa watu wa Mungu ambao amewachagua. Nami ninakwambia kwamba popote ambapo utasimama kwa zamu yako, kwa nafasi yako, wewe ni mtumishi katika Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa anazungumza, anasema katika ule mstari wa 5, na sasa Bwana asema hivi, yeye aliyekuumba tangu tumboni, aliyeniumba tangu tumboni niwe mtumishi wake, ili niletee Yakobo tena Israeli wakusanyike mbele zake tena, maana mimi Imepata heshima mbele za macho ya Bwana. Yaani Mungu anawapa heshima watu wake mbele ya macho yake. Tunaizungumza habari ya nguvu iliyoko katika jina la Yesu. Kwa hiyo nguvu iliyoko katika jina la Yesu pia inakuheshimisha kwa watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama watakudharau, hata kama watakukalia vikao, hata kama watakuona umetupwa ufai, wewe ukimweka Kristo ndani yako, neno lake na nguvu yake itakuheshimisha tu. Watakuangalia, watakuona leo kituko, kesho watakuona wa heshima, maana Kristo atakuinua, atakuheshimisha, atakuweka mahali ambapo watu watakushangaa. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Kristo likikaa ndani yako litajenga uungu ndani yako, likijenga uungu ndani yako, nguvu iliyoko ndani ya neno lake, nguvu iliyoko ndani ya Kristo itaumba jambo jipya ndani yako. Oh, wanapokutafuta hawatakuona, watamwona Kristo akiwa ndani yako. Akinyanyuka adui hatakuona, atamwona Kristo ndani yako. Akifanya vita havitakuwa vya kwako, Kristo atapigana ndani yako katika jina lake lililokuu kupita majina yote. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu takata lililotoka mbinguni, ambalo moto na panga haviwezi kulishinda. Twako siku zote maishani na kufani twako twakushika siku zote maishani na kufani. Haleluya. Ukurasa wa 419. Ukurasa wa 419. Tunakushukuru ee Baba kwamba watoto wako hawa wamevutwa na upendo kila mmoja kwa mwenzake. Imarisha mioyo yao ili kila wakati wazidi kila mmoja wao kuwa na imani na mwenzi wake, kukupendeza wewe katika yote, na waweze kufikia muda wa kuungana katika ndoa. Ee Baba wa mbinguni, uwajalie Roho Mtakatifu wako hao wanaokusudia kuoana, ili siku zote wawe na furaha ya upendo wako mkuu, na wadumu katika upendo huo mpaka mwisho wa maisha yao. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Basi ninaomba yule binti kama yuko aje hapa mbele, au kama yuko kijana, wote waje hapa mbele. Tazama wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote Yesu? Tazama, simame. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote Wako walioacha usingizi wakakufuata Bwana, shughulika na watoto waliotekwa na adui, shughulika e Bwana na vijana wa kike na wa kiume, waepushe na roho ya mpinga Kristo, waepushe na mbavu za mauti, waepushe na balaa na mikosi, waepushe na kila giza la kila namna, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na waachilia e Bwana damuni mwako Bwana, na waachilia e Bwana kwenye mikono yako iliyo salama, na waachilia Bwana kwenye nuru yako. Wewe ni nuru, wewe ni nguvu, wewe ni kila kitu. Nami e Bwana na waachilia kwako, na wadhabihu kwako, na waweka kwako. Tembea nao, tembea nao, tembea nao. Damu ya Yesu iwafunike, damu ya Yesu iwalinde, damu ya Yesu iwatunze, damu ya Yesu iwahifadhi, damu ya Yesu iwe nanyi kila mwendako, kila mnachofanya kikae baraka, kila mnachoshika kikae baraka, kila mnachogusa kikae baraka, katika jina la Yesu Kristo. Heshima, utukufu ni kwako Mungu uliye mkuu sana, katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naombeni mkae wapendwa. Ninaomba mwanafamilia mmoja, kijana unaweza kurudi kukaa. Ninaomba mwanafamilia mmoja wa upande wa kijana. Naomba mwanafamilia wa upande wa kijana, au kama wako zaidi ya mmoja mnaweza kuja wote. Damu ya Yesu, damu, damu ya Yesu. Naomba upande wa binti waje wawili wazazi. Damu ya Yesu husafisha kabisa. Mpaka hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani tufanye makabidhiano ya binti huyu kikanisa. Naomba umshike mkono wote wawili kwa pamoja. Wapendwa, binti huyu amelelewa kikanisa, na ndio maana unaona ibada hii imefanyika kikanisa. Tunaomba anakokwenda aendelee kulelewa kikanisa na maadili ya Mungu yafuatwe. Naomba muwakabidhi na nyinyi fanyeni ishara ya kumpokea. Tuwashangilie. Sasa mkono hapa. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu, watoto wako hawa katika familia hizi mbili kwa upendo mkuu wamekubaliana kuungana na kuwa familia moja. Nami Mungu ninawaachilia mikononi mwako, nikikataa roho yote ya kuwatenganisha katika jina la Yesu. Ninaita amani yako, ninaita mshikamano wako, ninaita upendo wako. E Mungu, uendelee kudumu kwao siku zote katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mungu abariki. Binti, baki hapa. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni wakati wa kumtolea Mungu sadaka zetu, na nitaomba tusimame tuombe, na baada ya kuomba familia hii itatutangulia, watanguliwa na vijana na wazazi wa pande zote mbili, alafu tutatoa na sisi sadaka zetu. Tusimame tuombe kwa